Zetu Mama Zainab, Mama Zainab tena, Mama Awena, ndugu zangu wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sote kufika hapa tukiwa wazima wa afya. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, yangu mimi mawili, la tatu siongezi, hayo hayo mawili. Ndugu zangu, mimi nilibahatika kuwa na mwenyekiti wetu katika ziara yake ya Pemba. Nataka niarejee maneno niliyoyazungumza kwenye mkutano tuliofanya Chake Chake, na niliwaambia ndugu zetu wa Pemba, Wapemba si wapo hapa? Vizuri sana, litanoga hili. Bahati nzuri hilo nataka kulisema liko lishaanza kusemwa hapa, ni hili la kadi linazungumzwa sana hivi sasa, CCM wanapita wakati wa kadi. Swala langu kwa ndugu zangu wa Pemba lilikuwa, ikiwa hawa watu hawakupi haki zako za msingi, haki zako za ujananchi za msingi, wala heshima yako na utu wako, kweli watakupa ajira hawa? Kwa sababu kuna ya msingi ambako tunastahiki wananchi. Ikiwa hawafanyi hayo, kweli watakupa ajira? Na nikawaambia Wapemba, na wenyewe mmesema mpo hapa, si mpo? Nikawaambia wa CCM, nyewe Wapemba wanakuchukieni sana hawa, na ndio maana kila uchaguzi, si kupiga tu, wanauliwa wengi sana ni Pemba. Madhara makubwa na maafa makubwa hutokea Pemba. Sasa nikawaambia, ikiwa yale ya msingi hamuyapati, malipo yao kila miaka 5 ni hayo maafa, kweli watakupeni nyinyi ajira? Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe msitegemee hilo kwa Chama cha Mapinduzi. Hawapeane wenyewe kwa wenyewe, watatupa mimi na nyie. Sasa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Nataka watuoneshe lipi ili uamini kwamba wale hawana jema na sisi, na ninaposema sisi na nchi hii na watu wake. La pili, nataka kuzungumzia misingi iliyoasisiwa hii nchi. Wazungu wanasema founding principles. Sasa kwa hapo tunaweza tukatofautiana, lakini si neno, mimi sina ugomvi. Binadamu kutofautiana ni wajibu, wala hatuna haja ya kugombana kwa hilo. Kila mmoja na mawazo yake na fikra zake, na ndivyo inavyokuwa kwenye jamii ya watu wastaarabu. Kwangu mimi misingi ya kuasisiwa nchi ni ile ya Januari 12 mwaka 1964. Wazee wale ndio walotandika misingi ya hii nchi, founding principles. Nataka kulizungumza moja tu, na bahati nzuri makamu mwenyekiti wa chama chetu ameshalizungumza mara mbili tatu, amekariri ilani ya uchaguzi ya Afro Shirazi Party Mzee Karume akielezea kwamba msingi wa uwepo wa Afro Shirazi ni uhuru. Mshanifahamu hapo? Uhuru, wazungu wanasema freedom. Hili neno uhuru lina maana pana sana ndugu zangu. Na katika mkutano ule nikawaambia hawa CCM kwamba kwangu mimi ni tusi kubwa sana kwa wao kujilinganisha na kujinasibisha na Afro Shirazi. Ni tusi kubwa sana kwa sababu hawalingani. Sisi ni wananchi wa nchi hii. Afro Shirazi ilikuwa inazungumzia usawa wa kila mmoja wetu. Hawa CCM wametugawa sisi. Ndani ya nchi yetu kuna ubaguzi na matabaka. Mimi na ninyi hatuna haki sawa na wao, na huo ndio ukweli, na sote hapa ni waathirika. Sasa hiyo sio ahadi ya Afro Shirazi. Ahadi ya Afro Shirazi ni usawa wa kila mmoja wetu, uhuru wa kila mmoja wetu, heshima ya utu wa kila mmoja wetu. Na ndio maana ndugu zangu, tuna kila sababu siku hadi siku kuendelea kupambana na Chama cha Mapinduzi hadi tuking'oe. Ninaposema mpaka tukizike, huwa wanakasirika sana, lakini mimi nimekusudia hivyo hivyo, mpaka tukizike, kwa sababu ndugu zangu, kama chama hichi hakijafa kikatokomea tukakisahau, Zanzibar haiwezi kuibuka hata siku moja. Tutaendelea kuwa na maafa kila miaka 5, na sisi tushachoka. Tunataka kuishi ndani ya nchi iliyokuwa na matumaini. Sote tuishi sawa sawa na wenzetu, pasiwe na walokuwa nacho na wasiokuwa nacho, pasiwe na haja mimi kwenda kuhangaika kupambana kumdaia haki yake mwanangu, iwe cheti cha kuzaliwa, iwe kitambulisho cha Mzanzibari, iwe ajira, iwe haki yake popote pale. Hiyo sio misingi iliyoasisiwa nchi hii. Wale walijitolea ili tuwe sawa, tuondokane na matabaka, tuishi kama watu tulio huru ndani ya nchi yetu. Marehemu Mzee Karume akipenda kutumia neno raha mustarehe. Hivi sasa hatuishi raha mustarehe, kila mmoja wetu roho yake iko juu, hujui saa ngapi litakukuta lipi. Ubabe kwenda mbele, maovu kwenda mbele. Sasa nimalizie ndugu zangu, kuwaomba sana, dalili za kufa CCM ziko wazi, wala hazitaki tochi kwa maneno ya vijana. Mwaka 2005 mpira ulitia kwa pani wakaenda mbio. Hizo sio dalili za chama kinachojiamini, kilokuwa na misingi imara, kilokuwa na uhakika na uwepo wake. Mwaka 2020 pakawa ndo hakuna uchaguzi kabisa. Sasa ndugu zangu, hayo hatuyaoni. Ingekuwa wanajiamini, wana uhakika na wanayowafanya na kukubalika kwao, wangefuta uchaguzi? Wasingefuta. Mwanamume haendi mbio. Mwanamume haendi mbio.
Ya vikosi, polisi na jeshi hakuna CCM. Huo ndio kweli. Sasa dalili hizi zote ziko safi, ziko wazi kabisa. Nataka niwahakikishie kama kuna wakati ambao CCM hakipo kabisa kabisa ni sasa. Kufa kwake kulianzia 2015, hakujaanzia leo. Pale ndo dalili zikawa wazi kabisa, wakawa hawana stara. Wanasema mtu mzima ukivuliwa nguo si unachutama? Wale wameshindwa hata kuchutama 2015. Vyovyote ungefanya, walikuwa uchi tu. Na mwaka 2020 ndo kabisa kabisa. Sasa ndugu zangu, kila mmoja adhibiti nyumba yake kwanza. Wacha kituo kihorohoro na masheha na hao wanaopita pita, wache wapite. Si wanapita? Wache wapite. Wache wapite mpaka wapasuke. Wewe dhibiti nyumba yako. Wazee wadhibiti vyambo. Hili lishakwisha. Lishakwisha. Na narejea tena, huwezi kwenda kinyume na misingi ya watu waliojitolea kwa ajili ya nchi hii, wakatundika roho zao kwa ajili ya kutengeneza nchi iliyokuwa bora kwa vizazi vyao, alafu ukategemea utadumu. Na wapa maneno ya bure ya Chama cha Mapinduzi. Usitegemee utakwenda kinyume na misingi iliyoasisiwa hii nchi, ukawaendea kinyume hawa watu wa nchi hii iliyotengenezwa hii nchi kwa ajili yao, waliosimama kuitengeneza kwa umoja wao, alafu ukajiuliza kwa nini hukubaliki. Hutokubalika leo, kesho na maisha. Endelea kufanya unachokifanya, na sisi hatubanduki. Tushadhamiria tutakuzika. Na hatusemi hivyo kwa sababu tuna ubaya ndani ya nafsi zetu. Hapana, hatuna ubaya na nyinyi, bali nyinyi ndio wabaya. Na kila mwananchi mwema ana wajibu kupambana na ubaya. Hata katiba yetu inasema hivyo. Sisi ndio walinzi wa nchi hii, mila, desturi, utamaduni na wema wake, sisi ndio walinzi. Sasa tuamke, tuilinde nchi yetu. Tumeitoka nayo mbali, tuilinde hii nchi, tusikubali kupelekeshwa. Sasa labda hilo la tatu mlosema niseme, bora niliseme, pengine sivyo hivyo mnavyotarajia nyinyi, lakini niseme, wahenga wamesema kila zama na kitabu chake,
Kweli.
kila zama
Na kitabu chake.
Na Mwenyezi Mungu huleta kila jambo kwa wakati wake, kwa maana yake na rehema zake. Mzee wetu ametangulia mbele ya haki, tulimpenda sana, tunampenda sana hadi hii leo. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema, amsamehe kwa makosa yake yote. Tunampenda kwa sababu kila siku tunamtaja. Leo wakati nakuja huku, mzee wangu mmoja alinichokoza, tunazungumza naye kwa simu, akasema, he, wewe kila mkutano unamsifu Maalim Seif. Akasema yeye nampenda. Tunampenda kwa sababu tofauti na hawa CCM, yeye katuachia misingi iliyo mema, na ndio maana hakuona fedheha daima kutafuta umoja wa watu wa nchi hii. Umenifahamu? Lakini mzee yule tumempenda kwa sababu alikuwa na matendo mema, na mimi nilimpenda zaidi kwa sababu niliona kwake yeye si fedheha kutafuta umoja wa watu wa nchi hii, kwa sababu nchi hii jamani imegawanyika, ina historia mbaya, Ina madonda mengi, inahitaji kiongozi mwenye kifua mstahamilivu, mwenye mapenzi na watu wake, ili atuunganishe, tuondokane na ujinga. Sasa mzee yule tulimpenda sana, lakini mimi naamini, na hili nilisema kule Pemba na nilizungumza kwa lugha ya kigeni. Niseme kidogo lugha ya kigeni eh?
Sema kidogo.
Kama sijasema mtajuaje kama ninajua? Eh? Si lazima niseme mjue na mimi ninajua. Nilisema Mheshimiwa Othman is the right man for the right job at the right time. Maana yake sasa, kwa wale wakwezi wenzangu mimi wasiofahamu, sasa Mheshimiwa Othman ni kiongozi sahihi kwa kazi sahihi kwa wakati sahihi, na wakati wake ni sasa. Wakati wake ni sasa. Zama zimebadilika, nyakati zimebadilika. Huwezi kufanya yale kwa yale ukategemea matokeo hayo kwa hayo. Mheshimiwa Othman ni kiongozi sahihi kwa wakati sahihi na kazi sahihi. Ujinga ujinga sasa, alituambia Pemba, nilikuwa sijui huo msemo unaosema mguu supu. Sasa nikawauliza wenye kujua lugha Pemba kule, jamani, mguu supu ndo nini? Maana yake mimi nimelelewa na Wahindi huko. Sasa mguu supu sijui. Wakanambia watu wanapoingia uwanjani na ikawa kiatu mtu hapo, hapana refari, hapana sheria, kiatu mtu ndo mguu supu. Sasa ameshatuambia kwamba tutaanza kuelewana na Chama cha Mapinduzi kwenye mguu supu kwanza, hata kabla hatujafika kwenye uchaguzi. Vipi? Tunaanza kuelewana kwenye mguu na tani yetu. Ni bahati mbaya sana, kuna vikosi vingine humu, mimi wallahi huwa naumia sana sana, vikosi vilioasisiwa na mapinduzi, tena mapinduzi ya watu, wamekuwa wepesi sana kuelekeza bunduki zao kwa watu, tena si kuelekeza, kuzitumia. Wao wanajitambua vizuri sana, wala msisema hawajitambui. Risasi haitoki wenyewe, waungwana. Risasi inahitaji binadamu kuipiga, na wala haya mambo tusiyafanyie masahara. Tushachoka kuona michirizi na mito ya damu ikimwagika ndani ya nchi hii. Si sawa, si sawa, si sawa binadamu kuuana. Si sawa roho ya binadamu ikawa haina thamani jamani, ndani ya nchi. Hatari. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji uongozi utakaowajibika kwetu, utakaothamini uhai wa watu, utakaothamini utu wa watu. Ndio uongozi tunaohitaji. Chama cha Mapinduzi hakifai. Na kuombeni ndugu zangu, kila mmoja wetu, waliokuwa majasiri miongoni mwetu tumewazika mwaka 2020, waliokuwa tayari kutoka na kukabili risasi, waliokuwa majasiri kukabiliana na vikosi hivi, wengine wapo hapa wametiwa vilema vya kudumu. Sasa mimi na nyinyi ambao hatuna ujasiri huo, basi tuchagize mitaani huko, tuseme, tuwe na misimamo, tudhibiti nyumba zetu, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi tunaking'oa, tunakizika. Mapinduzi! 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 Si uongo ya Wazanzibari, maana alifanya na Wakwezi na Wakurya. Asanteni.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga
Ujinga sasa